Alipojitokeza katika tume ya huduma za mahakama kuhojiwa siku 13 zilizopita, Jaji Martha Koome alionekana amejiandaa kupambana na maswali kutoka kwa makamishna. Baadhi ya maswali hayo ni kuhusu uamuzi ambao amewahi kufanya kivyake na hata akiwa kwenye jopo la majaji. Mwanahabari wetu Ben Kirui anaangazia tunayofahamu kumhusu atakayekuwa jaji mkuu mwanamke wa kwanza humu nchini.
Japo alihitajika kujibu maswali kwa zaidi ya saa 5 mbele ya makamishna, swala tata la Koome lilihusu uamuzi aliyoafikia na majaji wengine wawili mwaka wa 2017 kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais. Walibatilisha uamuzi wa Jaji George Odunga wa Mahakama Kuu, swali likiwa ni nani aliwaruhusu kuandaa kikao baada ya saa za mahakama.
Don't you have an obligation, for example, to ask, has the Chief Justice authorized us to sit after hours? What is your responsibility?
As long as the president of the court had already prepared the cause list, empaneled the bench, called me to sit, and I myself, using my own discretion as a judge and a senior judge, appreciating that this is a matter of national importance that requires an intervention, I knew when we are dealing with the presidential disputes, everything is urgent. You saw the Supreme sitting through midnight.
For the Supreme Court to sit at midnight, as my lady said, it took the Chief Justice to authorize sitting out of and beyond hours.
Koome alijipata katika hali ya kipekee kwani aliyekuwa msimamizi wake mwaka wa 2017 sasa ni kamishna wa JSC na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki. Alijitetea kuwa alikuwa akifuata maagizo ya mkuu wake.
When the president of the court certified the matter and constituted the bench, said the matter be heard today because of the urgency, it is him I'm answerable to.
Does my lady have one, either an assurance that my lady's cause will be picked, or two, a way that will make my lady's cause be picked?
When I'm occupying this office, this office authorizes me to pick up a call and they ask to speak to His Excellency, the President. Even if it has been tried before and it has failed, I'm not the one who tried, so I must try it.
Jaji Martha Koome ana uzoefu wa miaka 33. Alihitimu shahada ya wanasheria mwaka wa 1986 na kufuzu kuwa wakili miaka miwili iliyofuata. Jaji Koome ana shahada ya uzamili katika sheria. Aliteuliwa jaji wa mahakama kuu mwaka wa 2003 na aliyekuwa Rais Mwai Kibaki mwaka wa 2011. Aliteuliwa jaji wa mahakama ya rufaa ambapo amehudumu hadi sasa. Kibarua sasa ni kwa Jaji Koome katika kuboresha uhusiano baina ya idara ya mahakama na serikali kuu ili kuwezesha uteuzi rasmi wa majaji 40, swala ambalo limesalia kizungumkuti tangu Julai mwaka wa 2019. Changamoto nyingine ikiwa ataidhinishwa na bunge na kisha kuteuliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta, itakuwa kupambana na msongamano wa kesi katika idara ya mahakama. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.